Usiingilie. Usiingilie.
Aye bro.
Mbona unanikasirisha?
Sasa umeanza mambo mingi bro.
Bro, bro, babe, peana simu. Peana simu.
Sikupei simu yangu.
Babe, kuja hapa. Unafanya nini kwangu? Eh?
Babe.
Unafanya nini kwangu?
Babe, tulia.
Usinishike, usinishike.
Babe, tulia. Tunyamaze kwanza.
Yeah.
Ngoja bro. Bro, usimuumize bro.
So hii pesa zote nimekuwa nikituma kijana mdogo kama huyu.
Sikupate umeenda kwa mamangu. Unaenda kwa kufanya? Tukikuwa na wewe kwa nyumba.
Oh, ngoja, ngoja, ngoja. Ati unasema nini?
Nisikupate?
Bro.
Kwa wazazi wako?
Unaenda kufanya?
Wale wenye nimekuwa nikisupport mimi mwenyewe.
Huyo. Si, enda uwaitishe.
Wewe uko na wazazi hawajiwezi, mimi na wasupport na pesa yangu na kusaidia pia wewe mtoto wangu kwanza akuje.
Eh. Hakuji.
Na ni huyu mwanamke atamleta. Na kama hatamleta mimi mwenyewe nitamlazimisha. Sawa? Nitatumia training yangu kumlazimisha yeye. Na bure na hivyo mmoja atalala chini.
Hello hello guys, manze, welcome to Msafiree Show guys. Kama kawaida mnajua kenye tunafanya guys manze. So guys, unajua mama inaendelea kuchemka manze, na sijui venye Lucky atafanya manze. So ukasema sijui na tena kuna kitu nataka kuambia huyu ya mwisho umalize, si ndio? Sijui afanye nini asubuhi. Yeah, so mimi nataka yangu umwambie peke yake. Unaona? Juu unajua muongeangi hata kwa simu. Si ndio? So nataka kumuelezea yako hapa hivi.
So ile kitu nataka, najua mimi ni mtu wa heshima sana. Na kutokana na ile training tumefanyishwa, tunakuwa na discipline. Hata ukiona niko mpole nimetulia, nataka mambo iende kwa mpangilio. Lakini huyu mwanamke anifanyii vizuri. Na naona kuenda hivi hivi nitafanya kitu mbaya. Lakini kabla sijafanya, nataka kesho aniletee mtoto wangu.
Unataka kuchukua mtoto ama unataka kuona mtoto?
Anataka aniletee mtoto, nimuone. Nione mtoto wangu. So from there ndio nitaanza kufikiria kama hiyo mali ingine nitafanyaje, lakini mtoto wangu kwanza.
First priority.
First priority, mtoto wangu, damu yangu. Hata sina hakika kama mtoto ako huko kwao. Anashinda akisema ako kwa mama. Huyu mwanamke ni mjanja. Na asiponiletea mtoto wangu, mmoja ataenda chini. Na hawezi nichukua muda. Lakini kwa heshima ya wazazi, nataka niletee mtoto. Kama hataleta mtoto, nitaenda mimi mwenyewe hadi kwa wazazi wake. Nitaenda hadi kwa wazazi. Naona vile ananifanyia madharau. Huyu ni mtu nimemweka maisha mazuri, lakini ona vile ananiona kama sifai. Mimi ni mjinga. Umeona amenitusi matusi mingi. Ameleta mwanaume kwangu.
Huyu mtoto kwanza, mtoto ni wa nani?
Mtoto ni wangu.
Peke yako?
Eh. Babake alikufa. Huyu sasa ni skeleton. Unasema ukimwona hivi ni Walking Dead. I exist kwa mtoto wangu.
Sasa ndio nakuuliza basi, ulizaa peke yako mtoto?
Ah, sasa tuta assume sasa nimezaa peke yangu. Juu sasa kaa huyu ndio mwenye anafaa kukuwa babake.
Haya, before to assume basi venye unasema, ulizanga peke yako?
Hapana.
Bro, wacha mambo mingi.
Hmm?
Wacha mambo mingi. Usishinde ukiwa ni kama unabembeleza huyu mwanamke. Sasa nataka nipatie rules zangu. Na azifuate na azitumie. Sawa? Na asipozitumia, nitatumia nguvu. Huyo haezi nichukua muda. Kwanza mtoto niletee. Ya pili, nitachukua statement zote za bank vile nimemtumia pesa. Sawa? Nataka nianalizie hii pesa nilimtumia alifanyia nini. Hii pesa nilimtumia akafanyia nini. Sawa sawa. Hivyo ndivyo nataka anifanyie. Na bure na hivyo wazazi watajua story yote. Sawa?
So kuna statement za bank zote.
Zote. Zote. Nitatoa zote. Aniambie alifanyia hiyo pesa nini. Anipange. Akishanipanga nitajua ile mali yenye nitamwachia.
Kama nitamwachia. Lakini hata sioni nikimwachia mahali yoyote. Sababu huu ni jambazi. Hata huu huwezi lea jambazi kwa nyumba. Kitu inafaa nakuwa mpole mtoto wangu. Unasikia ananitukana.
Hiyo ndio inafanya hata uwezi mfanyia kitu mbaya saizi juu ako na mtoto wako.
Ndio inafaa niko mpole ndugu yangu. Mtoto peke yake.
Juu yeye ndiye anajua mahali mtoto wako.
Yeye ndiye anajua mahali mtoto wako. Lakini naona nikienda kutumia nguvu sasa. Yeah.
Are you ready to apologize?
Nah. Why should I? Mbona ni apologize? Lakini first of all, amesema rule number one ni mtoto wake, sijui anataka kuona mtoto. Nishakwambia wewe kwa mtoto hauko. I assume nika una mtoto. Another thing, nisikupate umeenda kwa mamangu. Unaenda kwa kufanya? Tukikuwa na wewe kwa nyumba.
Oh, ngoja, ngoja, ngoja. Ati unasema nini?
Nisikupate?
Kwa wazazi wako?
Unaenda kufanya?
Wale wenye nimekuwa nikisupport mimi mwenyewe.
Huyo.
Wewe uko na wazazi hawajiwezi, mimi na wasupport na pesa yangu na kusaidia pia wewe.
Enda uwaitishe.
So hata akienda huko utafanya?
Anaenda kufanya nini?
Si ndiye amekuwa kwa support?
Huko sasa ndo tutajulia nani ako na nguvu, sawa? Hapo ndo tutajua nani ako na nguvu. Unajua saa huyu sijui ni kamera ndio inamfanya anaongea hizi zote. Juu first of all unaweza fanya nini?
Unasema ni kamera inafanya. Unasema ni kamera inafanya.
Bro, ngoja.
Ni kamera.
Wewe nitakumaliza.
Nimalize.
Nitakumaliza wewe.
Nimalize.
Kama si mtoto wangu.
Maliza.
Siwezi chukua hata dakika 5 kwako.
Maliza.
Siwezi chukua hata dakika 5 kwako.
Unapiga hesabu za dakika 5. Do your worst.
Bro, huyu mwanamke nitammaliza.
Wewe wazazi wako si ni kweli alikuwa na support wazazi wako?
Aliwasaidia. Siwezi kataa. Lakini kitu inanishangaza ni kushout shout kwa kamera nikata wanakuanga hapa. Na sikumbuki hata wazazi wangu akipiga simu akisema ati oh tusaidie. Sio ndio uliamua ukasema oh juu nakupenda acha nisaidie wazazi wako.
But sasa si alikuwa anafanya vizuri?
Alikuwa anafanya vizuri lakini sasa kushautia shautia kwa kamera inamsaidiaje? Unadhani ukishout utarudishiwa pesa?
Umemkosea. Juu umemkosea.
And so hata mimi nawashangaa tu nyi wote.
Vile nimekufahamisha ndugu yangu. Mtoto wangu kwanza akuje.
Akuje.
Na ni huyu mwanamke atamleta. Na kama hatamleta mimi mwenyewe nitamlazimisha. Sawa? Nitatumia training yangu kumlazimisha yeye. Na bure na hivyo mmoja atalala chini.
Kweli. Hata tunaona ni kana akili.
Mimi na ako na akili.
Ana akili. Hata ukiangalia vizuri mtu ana akili.
Mbona unasema hivyo?
Kwa sababu umewahi wapi kijana mwenye ako na msichana na huyo msichana kuna mtoto wake anakuja kwanza kumsukuma msukuma kumchapa chapa na ati ameenda training. Hiyo training ulikuwa na wengine wakitrain. Oh, sijui vitu gani.
Wewe nikitaka kukuchapa saizi ungekuwa umeumia vibaya sana.
Wewe ulikuwa
Sina huo wakati wa kukuumiza.
Oh, Okay.
Umesikia? Na kitu inafanya ni kumpole mtoto wangu peke yake.
Nimeshakwambia una mtoto. Sawa? Una mtoto.
Ako na mtoto, si ulisema wewe ndio ulizaa na yeye?
Lakini sahi aache tu.
unajua.
Hata kwa nyumba nilikwambia aje. Sahi saa huyo mtoto. Juu haizi kuwa na baba kaa wewe. Kani baba nilikwambia nitatafuta baba mwingine. Sawa? Ama assume ulifanya sperm donation, sawa?
Unajua bro, nakaa hapa karibu na wewe juu unajua hasira uko nayo.
Unajua huyu ni jambazi.
Na huyu bro, kaa huko. Kaa huko bro. Kaa huko. Unajua bado uko na mtoto wako kwanza na cheki Whitney, unajua mimi najaribu kukuongelesha ile kwa uzuri.
Exactly.
Ufanye vitu yani na good way, na polite way before vitu zianze kukua worse.
Acha ikuwe worse. Kwani nini anakuogopesha? Kai.
Si mimi najua akitaka kufanya kitu mbaya atakufanyia.
Acha afanye.
So hiyo ndio kitu najaribu kuavoid kwanza. Hata yeye mwenyewe amesema juu kuna mtoto wake na wewe ndio unajua mahali mtoto wake yako. So ndio maana nataka kufanya hivyo. Apate mtoto wake kwanza amuone. Unaona? Yeah, at least aone sura yake, damu yake manze, unaona?
Akishaiona.
Si kwani mtu akiona mtoto wake si anasikianga vizuri?
Mbona asikie vizuri? Like nini nampea rate ya kusikia vizuri?
Si ndiye alizaa? Si ndiye alimpea?
Yes, lakini nishamwambia I assume ulifanya sperm donation. Juu mimi huoni mtoto wangu.
Kesho asubuhi. Mwisho ni kesho. Nataka kuona mtoto wangu. Umenisikia?
Hautamwona.
Umenisikia?
So aende kwa wazazi.
Umenisikia?
Unaenda kwa wazazi wa nani?
Wazazi wako.
Kani wazazi, enda kwa wazazi wako huko. Si wangu. Sawa? Unless kama unaenda sasa kwa wazazi wangu, waitishe sasa bibi wa
Wazazi wenyewe mimi ndio nimewajengea hao hao wenye anajipiga nao kifua. Hao ni watu kwa hata hawajiwezi.
Enda bomanisha hiyo nyumba.
Mimi ndio nimewasaidia.
Enda bomanisha nyumba. Ala.
Wewe ndio umejenga wazazi wake.
Mimi ndio nimejengea wazazi wake huyu. Nimemuosha huyu. Eh? Sijaiona mwanamke mjinga kama hii ng'ombe.
Hata mimi sijaona mtu kaa wewe.
Mtu mjinga kabisa.
Kabisa.
Mtu unasaidiwa lakini uoni.
Unajua mimi kitu inanishangaza na huyu.
Kesho ndio siku ya mwisho.
Oh. Na nikikosa?
Utaona kitu utafanya.
Aya.
Are you ready for anything?
Anything.
You don't care.
I don't care.
Bro, Bro, umejenga wazazi wako, si ndio?
Sawa.
Wazazi wangu nimewapanga. Najua mimi nakuanga ni mtu niko straightforward. Na vile nilipenda huyu msichana, nilimpenda vile alivyo. Sawa. So anything support yote alikuwa anataka kutoka kwangu, nilikuwa nafanya roho safi. Sikuwa na issue. So vile alidai wazazi hawana mahali pa kukaa, mahali pazuri pa ku comfortable. So kama mwanaume, mi ni mwanajeshi nafanya kazi poa. Siwezi ona wazazi wa mke wangu wakiwa mahali pabaya. So nikaamua acha niwajengee at least kanyumba kazuri, kale ka heshima. Hata ile siku yenye nitaenda kutembea huko na wazazi wangu, at least waone ni boma iko safi, ni boma iko somehow better. Lakini sasa lakini sasa unasikia lakini sasa unasikia mwanamke mwenyewe vile ananiambia.
But sinaona bro ulikuwa umefanya vitu mzuri sana kwa bibi yako bro, unaona? Kaisi yenyewe huyu jamaa alijitolea manze mpaka akasaidia wazazi wa huyu, unaona pia wanawake bana, nini nawasumbua? Nini nakusumbua wewe sasa?
Hakuna kitu inanisumbua.
Wewe unafanyiwa kila kitu and still uko na guts za kuleta kiburi hapa.
Sasa nifanye? Nafaa kuwa napiga pale chini nikiroll nikisema oh asanti.
But sasa you can even unafaa hata uapologize. Unajua ulipatikana na makosa.
I can't. Mm-mm.
Hmm?
That's not part of me.
So unataka history yenu ifike wazazi wenu.
Haiwezi fikia wazazi wangu. Labda ende ambie wazazi wake say story. My parents are too busy to be hearing this stupid stupid stories zako ati oh sijui nilikafanyia mtoto wako nikajengea. Enda na hiyo kitu ya kubomoa hiyo nyumba. Bomoanisha hiyo nyumba. Sawa.
So ni ukweli alijenga wazazi wako nyumba?
Alijenga a five bedroom house. So ukitaka enda nayo bomoanisha nyumba, sawa? Badala ya kuja kushout shout hapa oh oh oh. Enda tu bomoanisha hiyo nyumba.
Sumbuane na huyu mwanamke sana. Hata nasikia nimupasue hii kichwa. Lakini vile nimemwambia kesho iwe ndio siku ya mwisho aniletee mtoto wangu.
Kama sio hivyo?
Kama sio hivyo, na kuahidi taenda chini.
Mimi nakupromise.
Na hamtafanya kitu.
You're not seeing that child. Just forget about her. Sawa?
Just tomorrow.
Msahau.
Just tomorrow.
Okay.
Only tomorrow.
Just tomorrow. Yeah.
Yeah. So guys, umesikia na Lucky anakuja in a polite way kuambia bibi yake amlete mtoto. Na bibi yake pia kuna kiburi, so amesema atachukua next step. Yeah. So na mimi nimejaribu kubembeleza huyu juu sitaki mambo mob na yeye asikii. Yeah.